Matapeli wanatumia majina ya viongozi vibaya au wanatumia majina ya watu mashuhuri kujipatia fedha kinyume cha sheria za nchi. Siku za hivi karibuni kumejitokeza tabia ya baadhi ya wananchi maarufu kama matapeli kutumia vibaya majina ya viongozi wakubwa au viongozi mashuhuri wa serikali kwa kujipatia fedha kinyume na utaratibu wa sheria za nchi yetu. Watu hawa wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali kuwatapeli watu wenye fedha kwa kutoa kiasi cha fedha au mali, wakiwatishia kwamba wasipotekeleza maombi hayo watawajibishwa na viongozi hao. Mbinu ambazo Jeshi la Polisi mkoa wa Ilala limezibaini ni pamoja na matumizi ya simu za landline. Wanapiga simu na kujitambulisha kwamba wao ni viongozi wa serikali na kuwataka watu hao watoe fedha. Hivi karibuni yametumika majina ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini pia limetumika jina la Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda. Aidha, uchunguzi wetu pia umebaini watu hawa wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii, wanafungua akaunti mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na kusolicit au kushawishi watu kuchangia fedha wakijidai kwamba wao ni viongozi wa serikali. Na siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 2016 amekamatwa mtuhumiwa mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Imorok Paula Lutoshobia au jina lingine anafahamika kwa jina la Isa Mohamed Jiunga. Umri wake ni miaka 37, kabila lake ni Mkinga na mkazi wa Pugu, wilaya ya Ilala. Amekamatwa kwa tuhuma za kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu ambapo alitumia jina la Mheshimiwa Paulo Makonda. Mtuhumiwa huyu alimpigia simu mkurugenzi wa kampuni ya Jones Logistics ndugu James Rodrick Lupondo na kujitambulisha kwake kwa jina la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kwamba anaomba au anamuombea kijana ambaye amepata scholarship nchini Ufilipino kwamba kampuni hiyo ichangie 30% ya gharama sawa na US dola 3,500. Katika maongezi baina ya mtuhumiwa huyo na mkurugenzi wa hiyo kampuni, alimwambia kwamba anaweza akatumia njia za kibenki kutoa mchango huo au akalipa keshi, na alimweleza kwamba kuna kijana mwenye namba ya simu 0717338473 atafika baada ya muda ili kwenda kuchukua mchango huo. Baada ya taarifa hii, mwenye kampuni kuifanyia uchambuzi alibaini kwamba mtu huyu anaweza kuwa tapeli na alitoa taarifa kwa jeshi la polisi ambapo mtego uliweka na aliweza kukamatwa. Mtuhumiwa huyu anaendelea kuhojiwa ili kuwatambua watu wengine anaoshirikiana nao katika utapeli wa namna hiyo, na upelelezi utakapokamilika atafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi. Labda nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wananchi na raia wema kuendelea kutoa taarifa au kulipa jeshi la polisi ushirikiano ili tuweze kuwakamata watu wenye tabia kama hiyo au kuharibu mipango yao kabla haijatekelezwa. Hiyo ndio taarifa ambayo nimewaitia na nitaka kuwapatia. Asanteni kwa kunisikiliza. Kuna mtu labda ana swali au anataka clarification?
Na ni muda gani, labda ni hivi karibuni au tarehe ngapi na ilitumika vipi?
Ni hivi karibuni kama mwezi mmoja na nusu uliopita kumeibuka hiyo tabia Ya watu ambao ni matapeli kutumia majina ya viongozi mashuhuri. Mbinu mbalimbali zinatumika ikiwemo kusajili namba za simu kwa kutumia vitambulisho feki au kwa kutumia majina ya viongozi. Lakini pia wanafungua akaunti mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ili waweze kuhamasisha watu kuchangia fedha.
Nilikuwa nazungumzia upande wa waziri mkuu, upande wa
Ni kama mwezi mmoja na nusu uliopita.
Kuongezea hapo, wenyewe hao matapeli waliotumia jina la waziri mkuu, umesema kwamba walitumia kupata fedha. Sasa ni kiasi gani ambacho tumeweza kujua wao walikuwa au matapeli?
Hawa hawakuweza kukamatwa kwa sababu ilikuwa katika attempt, lakini jina hilo limekuwa likitumika sehemu mbalimbali
ni kwa njia ya simu au kwa njia ya mitandao.
kwa njia ya simu za landline. Wanatumia sana njia ya simu ya landline.